Iliyopita haikuwa nzuri kwetu na tumepoteza. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo tumekaa na kutulia na tunataka matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Tunazingatia yale ambayo tunaelekezwa na mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anaona na ndo anajua kipi tufanye ili kwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Geita. Haijalishi uwanja gani, lakini makubwa kabisa ambayo tunazingatia kutoka kwa mwalimu, maelekezo ya mwalimu. Siamini kama kuna mashabiki wangu ambao wamekata tamaa kwa mechi moja, kwa sababu wanaijua timu yao na wanaipenda, na mimi pia nawajua vizuri mashabiki wa Yanga. Sidhani kama wanaweza kukata tamaa kwa mechi moja, na wanaelewa kabisa kwamba mchezo unaofuata tunaenda kupata matokeo mazuri. Kwanza mechi ya 5 ya 4, kwa hiyo ni ndefu sana, haihitaji pressure. Ukijipa pressure saa hizi hutaweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Sisi kama wachezaji tunazungumza mambo mengi tukishirikiana na walimu wetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu ni mchezo kama mchezo mingine, japo tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri, experience. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho, tukizingatia maagizo au maelekezo ambayo walimu wetu wametupa. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna hofu wala hatuna shaka yote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tutaenda kufuata yale maelekezo yetu ambayo walimu wetu na viongozi wetu wametuambia. Inshallah kesho pamoja tutapata matokeo. Kwanza nipende kwanza kuzungumza swala ambalo lipo kwa kesho. Hayo mambo yaliokuwepo Ihefu ama msimu uliokwisha ni mambo ambayo yalikwisha kutokea. Sisi kama wachezaji tumejipanga vyema na vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tupo hapa na hii ligi kama unavyojua ni marathon. Ina maana atakaye play part vizuri katika mchezo wetu wa kesho atapata matokeo. Kwa hiyo kama sisi wachezaji hatuna hofu na hatuna shaka yote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.